Wacha nitafute huyu Mungu kidogo. Nipigie Mungu kwanza simu. Niongee kwa naye kidogo. Kuna mambo mbili nataka kumuuliza. Halo, halo. Eh, halo Mungu.
有人，
Habari yako? Sasa unaendelea aje huko mbinguni? Mambo inaendelea aje huko mbinguni? Nilikuwa tu nataka kupiga simu nijue vile hali huko mbinguni inaendelea. Eh, sasa ninauliza huko mbinguni kunanyesha? Mvua inanyesha huko mbinguni? Oh, nilikuwa nataka kujua kama mvua inanyesha kwa sababu
有人。
pastor aliniambia nipande mbegu. Sasa nilikuwa nataka kuuliza kama kunanyesha huko, kama mvua inanyesha, ndio sasa tuanze kuandaa hii mbegu ya kupanda huko yenye pastor ametuambia tupange. Unajua pastor juzi tulikuwa kanisani Jumapili akatuambia tupande mbegu. Sasa ndio nilikuwa tu nataka kujua kwamba huko mvua inanyesha. Sasa itanyesha siku gani? Kwa sababu sasa hapa pasta kila siku anatuambia tupande mbegu, tupande mbegu. Na mimi unajua sasa Mungu nilikuwa nataka kujua hii mbegu yenye tulipanda last year kwanza ilimea, na kama ilimea sasa hivi mvua inanyesha tunaweza panda ingine. Tunataka kujua tu kama tunaweza kupanda ingine ili tuwe tunajua kwamba kweli tunafanya kazi ambayo inaridhisha Mungu. Na sasa hii mbegu yenye pasa anatuambianga tunapanda hii tunapandangi inaenda wapi? Kama unasema mambo kama hiyo hakuna huko. Unasema shamba hakuna. Na pasta alisema kila mtu apande mbegu na apande mbegu ya 310. Sasa hii mimi nikataka kuuliza Mungu, lazima nijue hii mbegu yenye tunapanda hii inamea ama hii mbegu inaendanga namna hivi namna hivi namna hivi, alafu inaenda hivi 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 inapotea. Unajua sasa Mungu, kama utaanza kusema ya kwamba hiyo mbegu uonangi, hiyo ni kumaanisha sisi tusitoe hiyo mbegu, tusianze kutoa, kwa sababu mimi sitatoa mbegu yenye sijui inaenda wapi. Hiyo ni mambo Mungu nakwambia, na Mungu sababu mimi nafaa nikitoa mbegu yangu lazima imee. Juzi nilituma mbegu, pesa inunue mbegu, lakini nikaenda mchungaji akasema hii mbegu napanda mbinguni na huko mbinguni ndio wataenda kuvuna. Sasa ndio nikaanza kuconfirm, Mungu lazima uniambie mbegu yangu yenye nilipanda last month imeshaanza kumea, na kama imeshaanza kumea na hakuna mvua, nani ananyunyizia? Lazima tujue hiyo mambo. Hiyo mambo sioni kama inaenda mzuri, sababu nilikutana na Yesu Atongareni. Yesu Atongareni akaniambia panda mbegu, na nikapanda. Nikakutana na Kanyari akasema panda mbegu, nikapanda. Sasa unajua mbegu nimepanda zaidi zaidi, na nataka ni confirm kama ilimea. Kama ikumea, nataka kurudi kuuliza pastor niambie ni wapi ilimea. Unasema hiyo ni ukora, ni ulaghai. Hakuna shamba huko inamea mbegu. Okay. Sasa hii watu ni wakora, wanadanganya sisi tupande mbegu. Sasa Mungu huu advice mimi, advice Mungu, hebu pea mimi advice kidogo vile naweza kwenda kudili na hii watu, kwa sababu hii maneno wanaanza kufanya kwamba ati tunapanda mbegu na imei, hiyo maneno lazima Mungu najua sasa tuna credit na katika Mungu. Ngoja ngoja kidogo kidogo, naongeza credit alama kupigia kidogo tu kidogo tu Mungu kidogo nakupigia credit. Eish. Credit.